Ikiwa leo ni Februari 6 ya mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni Jumanne ya tarehe 6 na katika usomaji wa Biblia kwa mpango ni Yeremia sura ya 9. Somo la leo linasema, hata lini mtahukumu kwa dhuluma? Bwana amewapatia viongozi wa Israeli mamlaka ya kudumisha haki katika Israeli. Zaburi sura ya 72 aya kwanza hadi ya 7, aya 12 hadi ya 14. Wafalme wa Israeli walipaswa kutumia mamlaka yao kupatana na mapenzi ya Mungu. Jambo kubwa kwa viongozi linapaswa kuwa kuhakikisha amani na haki vinakuwepo katika nchi na kuwajali watu wasiojiweza kijamii. Hapa ndipo nchi na watu wote watastawi. Kiti cha enzi cha mfalme kinathibitishwa na uaminifu kwa Mungu, si kwa nguvu za kibinadamu. Soma Zaburi 82. Ni nini kinachotokea wakati viongozi wanapopotosha haki na kuwakandamiza watu waliopewa jukumu la kuwalinda? Katika Zaburi 82, Mungu anatangaza hukumu zake juu ya waamuzi wapotovu wa Israeli. Hivyo miungu katika Zaburi sura 82 aya kwanza na ile ya 6 kwa wazi si miungu ya kipagani wala malaika, kwa sababu kamwe hawakupewa kazi ya kutoa haki kwa watu wa Mungu na hivyo wasingeweza kuhukumiwa kwa kutoitimiza. Mashtaka yaliyoorodheshwa katika Zaburi 82 aya 2 hadi ya 4 yanatoa mwangwi wa sheria za Torati, yakitambulisha miungu kama viongozi wa Israeli. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza ya 16 hadi ya 18, Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza sura ya 16 aya 18 hadi ya 20, Yohana Mtakatifu sura ya 10 ya 33 hadi ya 35. Mungu anawauliza wana wa wanadamu kama wanahukumu kwa haki, na adhabu yao inatangazwa kwa sababu wameonekana kuwa wasio haki. Viongozi wanayumbayumba gizani bila maarifa, Zaburi 82 aya 5, kwa sababu wameiacha sheria ya Mungu, nuru. Zaburi 119 aya 105. Maandiko yanashikilia kwa uthabiti maoni kwamba Bwana ndiye Mungu pekee. Mungu anashiriki utawala wake wa ulimwengu na viongozi wa kibinadamu walioteuliwa kama wawakilishi wake. Warumi sura ya 13 aya kwanza. Ni mara ngapi hata hivyo wawakilishi hawa wa kibinadamu katika historia na hata sasa wamepotosha wajibu waliopewa? Zaburi ya 82 kwa kukatisha tamaa inafichua uasi wa baadhi ya viongozi waliojiamini kuwa miungu juu ya watu wengine. Ingawa Mungu aliwapa viongozi wa Israeli mamlaka ya fadhila ya kuitwa wana wa aliye juu na kumwakilisha yeye, Mungu anawakataa viongozi waovu. Mungu anawakumbusha kwamba wao ni watu wa kufa na walio chini ya sheria zile zile za maadili kama watu wote. Hakuna aliye juu ya sheria ya Mungu. Zaburi 82 aya 6 hadi ya 8. Mungu atahukumu ulimwengu wote, wana wa Mungu pia watatoa hesabu kwa Mungu. Viongozi na watu wote wanapaswa kuiga mfano wa hakimu wa kiungu na kuweka tumaini lao la mwisho kwake. Mwandishi anauliza, una mamlaka ya aina gani juu ya wengine? Unatumiaje mamlaka hayo kwa haki na kwa usawa? Chukua tahadhari. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari katika somo la siku ya leo. Somo lilisema, hata lini mtahukumu kwa dhuluma? Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.